Nataka kusema kuhusu sabuni hizi za kutoa nuksi ambazo nimekaa chini nikaona niweze kuanza kuzalisha hizi bidhaa za sabuni. Katika hizi tiba watu wengi wanalalamika wana mikosi, wana nuksi, wamerogwa. Lakini moja kwa moja wengi wametibiwa kwa waganga na watabibu, na wengi baada ya kutoka huko kwenye kutibiwa wakaona bado nuksi zinaendelea, hakuna walichopata, wamepoteza pesa zao. Hii ni kwa sababu haimaanishi kwamba wale watabibu ambao wamewaendea ni matapeli au hawajui dawa, isipokuwa shida inapokomaa ama magonjwa yanapokomaa katika mwili wa mwanadamu yanahitaji ipate ule ugonjwa upate tiba ya muda mrefu. Unapooga dawa siku 3, siku 4, siku 5, siku 7, ndio maana unakuwa huponi. Ndio maana hata hospitali ukienda leo unaumwa malaria, utakapopewa ile dozi iwe mseto au dozi yoyote, hauwezi ukanywa leo ukaona dozi imetibika. Pana dozi za siku 14, pana dozi za siku 20, pana dozi za mwezi mzima, ili kufubaza yale makali ya yale maradhi na mwisho wa siku kupona kabisa. Kwa hiyo moja kwa moja nikaona hakuna mtu ambaye waweza kuwa naoga dawa siku 14, siku 17, ni wachache sana wanaweza kuzingatia. Alafu nakuwa kuna masharti mengi, mara usiogee hivi, mara umeharibu masharti ya dawa. Nikaona bora nianzishe product ya sabuni za kutoa nuksi, ambapo sabuni hii wengine wanaishi kwenye nyumba za kupanga, wengine wanaishi kwenye nyumba watu wenye imani labda kali sana za kidini, kuliko kuonekana mtu unachangachanganya madawa kwenye maji ya kuoga, kuonekana mshirikina mwanga, na watu hawachelewi kuunganisha doti. Atasikia mbona kitu fulani saizi naanza kuumwa, watu wanaanza kuleta madawa ndani ya nyumba. Lakini ikiwa ni sabuni tu ambayo waoga, ni sabuni yako utaichukua, utaitia kwa pani, utaitia mkononi, utasema nakwenda kuoga na sabuni ya kutoa upele, au utazingizia chochote. Nadhani tunaelewana, kuliko dawa. Kwa hiyo sabuni pia ni rahisi. Hivi mfano wewe nikuulize ndugu yangu, umekuja kutibiwa Dar es Salaam, umetokea Kenya ama sehemu yoyote ile. Para dawa nyingine inabidi utumie siku 7, siku 14, uweze kutumia ndani ya Dar es Salaam hapa hapa siku zote. Kuna mapesa ya hoteli, kuna mapesa ya chakula, nchi si yako, passport imewekewa limit, lazima uwahi kurudi nchini kwako. Na dawa nyingine ukisafiri nazo, safari na mambo mengi, utakutana na watu wataharibu dawa zako, safari na mambo mengi. Sasa lakini ndugu zanguni, ikiwa ni sabuni, sabuni haina masharti yoyote. Nimetengeneza katika mfumo, najua madawa yanataka nini, najua masharti ya madawa, na alhamdulillah pia nimeshirikisha baadhi ya wakemia, wamekaa wamesema sabuni haina madhara katika mwili wa mwanadamu, wamekaa wameangalia na wamefanya practical zao. Almost huu mradi niliwaza 6 months, miezi 6 ambayo imepita nyuma, miezi 6 iliyopita. So wamenipatia majibu kwa mambo ni mazuri, wamekaa. Nilikuwa na plani kutafuta mtaji, na plani kutafuta vifaa, na plani kwamba nitafanyeje. Alhamdulillah nimefanikiwa. Kwa hiyo ndugu zangu mniungishe. Alhamdulillah. Sabuni hii tutaiuza kwa pesa za Kitanzania shilingi 10,000, ambapo utaagiziwa popote duniani ambako wahitajia 3, 4, na ziko za aina mbalimbali. Nitakuja kufafanua hii inasaidia hivi vile, hii inasaidia vile. Kwa hiyo ndugu zanguni, nimekaa nimewaza kwa kuzingatia pointi hizo hapo. Kwanza ubora, uwepesi wa kubebeka sabuni hii, lakini pia wepesi wa matumizi. Madawa yana mambo mengi, madawa yana masharti, madawa yana miko yake, lakini sabuni hii haina mwiko wowote.